Yes, the oxygen is flowing.
We collect data on the morphometric measurements. Like you heard being explained, this is the longest elephant registration project. So most of the elephants are known by age, but it's one of the very few.
Haya.
Yeah?
So I want to finish up the story, but I wanted to let you know that.
Hai,
Iya. Basi kedol ake taata oltung'ani meeta oltukutuk Enkai. Neeku nejia taa ikunari orkuak enkata naji ele orkuak lenye. Iya.
Eh?
Ee. Tirika taa taata. Iya.
And me, I even have the governor playing this game. You should put governor on it. Ng'ombe zako.
Sasa ikiwa hii ndio boma yangu. Sasa ikiwa hii ndio boma yangu, sitabomoa tena. Alafu ng'ombe sasa ziingie hapa mpaka zijae.
Chukua rungu juu. Chukua rungu hivi.
Hivi?
Eh. Sawa, asante.
Basi kama Tukiendelea kungoja, kwa tumbo kidogo, wakuje wajue na stage waijue.
iko sawa.
Kama ukiwaona, tafadhali utawaleta.
Kabisa katika Amboseli National Park.
Museum yenu hapa, huyu Tim, huyu tembo la Tim si tembo wa watu wa Masai wa Amboseli peke yake, ni wa Kenya nzima na dunia nzima. Lakini mi naunga mkono, nakuunga mkono huyu Tim aletwe hapa, iwe kwa museum hapa, watu wa dunia nzima waje Amboseli waone pahali ambaye Tim amezaliwa na Tim pahali amekufa, sio? Basi wanajiji, mjipange, mfanye mipango, muje mulete hiyo mabaki ya Tim yaje hapa, watu waangalie, watu waje walipe kidogo mapeni, iende kwa community wasaidike.
Here. Somebody said we stand up for Tim, our good lady there. And we mourned Tim. Tim is in Nairobi. This community is saying Tim to come to a Maasai museum we have built here near the gate of the national park, because Tim is ours. And nobody can say he loves Tim more than we do. We stayed with him for 60 years. I know KWS did that not with bad intention to take it to Nairobi. But because that is our resource, na hawa watu wanapata mapato kidogo kidogo, na tumejenga museum ya kuelezea mambo ya Amboseli, mambo ya wanyama na mambo ya mila yetu. We say there is the Maa Nation, we will tell our story. Somebody told our story. He said ukiweka mkuki hapa kwa maneno, said Maasai kitu ingine hapa, we are writing our story to say the true Maasai story as the Maasai. And our story is part of Tim. So today, Waziri and your team, I know it was taken there for good intention, but these people have said, bring Tim home. Yeah? So Waziri, we want to bring that to you, but it was done with good intention. As I proceed,
Na tumefurahia sana hiyo ndovu inaitwa Tim kwa sababu ni ndovu tumependa sana, alafu imekaa miaka mingi, hizo miaka 70 amekaa, tumefurahia sana. Imetuletea faida na bado tu tumepata huzuni sana ilipokufa. Tunafurahia sana, tulikuwa tumependa Tim sana, tumependa hiyo ndovu kabisa, na tunapenda sana akirudisha huku tuje tuione, kwa sababu tulihuzunika sana hiyo ndovu ilipokufa. Kwa hivyo tunafurahia sana tukiona hata mwili yake. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Katika sekta ya tourism ni kivutio kikubwa sana ya utalii. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, ajira pia kwetu. Vijana wadogo ambao wako hapa wengi wanafanya kazi hapa. Ya tatu, ukiangalia museum hii inaguzia kidogo mambo ya elimu, ambapo vitu mingi ambazo hazipatikani katika maboma zetu tunazipata hapa. Kwa hivyo kuhifadhi hapa katika museum hii ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kwetu labda naweza sema kuna zile vitu ambazo tunakosa ambazo ziko hapa, ukienda kwetu na haziko, kuna vitu zingine ambaye ni za maadili, ni vitu ya heshima na labda wazazi wetu walikuwa wanatumia hapo awali, lakini kwa sasa juu zimewekwa hapa, watoto wetu wanaweza kuja waone kuliko labda waende sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo mimi kwangu naona kama ni faida kubwa na ni kitu mzuri sana. Huyo ndovu anaitwa Tim, sisi kwetu ilikuwa faida kubwa wakati tulikuwa na yeye hapa.
Manake alikuwa anatembea hapa karibu na sisi, kuna wale watu walikuwa wanamwangalia, na hiyo pia ni sehemu moja ya ajira. Ya pili, huyo ndovu anaitwa Tim, alikuwa kivutio kikubwa kwa watalii. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanakuja, wanajua jina Tim, wanakuja kumtafuta angalau wamuone. Na kuhusiana na sisi kuambiwa kwamba Tim atarudishwa hapa, sisi kwetu ni furaha kubwa. Manake kwangu mimi kama kijana kuona Tim akiwa kwa museum, nikikuja museum kuna vitu mingi nimejifunza. Kitu ya kwanza, hapa kuna majina ya viongozi ambao ni Wamasai wenzetu na walikuwa hapo awali na watu wa maana sana. Mfano Walamba kwa hapo amekuwa kigezo ama kielelezo nzuri katika jamii yetu. Kwa hiyo kuona kwamba hao watu majina yao na yale vitu na zile vitu ambazo labda katika jamii yetu hatuoni, mimi naona ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo ninaporudi nyumbani, hata kama sioni hizo vitu nyumbani, naweza leta mtoto wangu nimuonyeshe kwamba hapa katika museum hii hizo vitu zinapatikana. Kwa hiyo mimi naona ni faida kubwa sana.
We know, like any other culture, Maasai culture is diminishing. And we are so much worried that in a few years to come, this culture might end like any other culture in Kenya. But since the museum has come around here, we want to say that we have a future in this culture. We want to preserve it for the future. We want our children to come and learn something. We want other Kenyans and even visitors from outside Kenya to come and visit and see how the Maasai culture is practiced, even at present age. Na nimefurahi sana, jana tulisikia kwamba CS wa Wildlife and Tourism alisema ya kwamba Tim atarudisha. Eh? Sauti? Oh. So, oh, okay. Najua hiyo pia inasumbua. Nianze tena. So kwa majina naitwa Joseph Parmwat, mimi ni chief wa Kimana. Jana tumefurahi sana, CS Balala alisema kwamba Tim ataletwa upande hii na ndovu anaitwa Tim, na tumefurahi sana sababu tunajua Tim amezaliwa huko Amboseli na amekuwa na sisi kabisa 80% ya muda wake akiwa huko Amboseli amekuwa kwa mashamba ya wenyewe pamoja na group ranches zetu za Amboseli, na tumefurahia sana, na tunataka tuseme ya kwamba Tim akiletwa upande hii, akiletwa hapa kwa museum, itakuwa ni faida kubwa sana. Sisi hapa Lemong'o Museum tunaendeleza mambo ya utamaduni ya Kimasai, na ya kwamba tunajua Tim atakuwa ni boost katika ile kuendeleza ile culture yetu, so tutafurahi sana.
Na kidogo tu nataka kusema kwamba ama nitoe shukrani zangu kwa serikali ya Kenya ambayo wamefikiria na wakaona wakatukumbuka sisi Wamasai wa Amboseli kwamba Tim alikuwa ndovu wetu, rafiki wetu ambaye tumemchunga kwa miaka mingi, na hatukufurahia wakati ilichukuliwa kupelekwa Nairobi, lakini kulingana na ombi letu na waziri akatukumbuka ama aka consider, tumeshukuru sana. Sisi tunasema asante kwa serikali. Hii itakuwa ni faida sana kwa community ya Amboseli, hasa kwa hizi conservancies, maana community ya Amboseli ni watu ambao wamejali mambo ya wanyama wa pori, wamejali mambo ya hifadhi, wametenga ardhi yao. Hapa Kimana tuko na members ama mashamba 500 ambayo zimetengwa 60 acres per times 500. Hiyo ni ardhi kubwa sana ambayo wametenga kwa sababu ya conservation. Na hao watu wameweka ardhi yao, hakuna kitu kikubwa ambayo wanapata. Kwa hiyo walikuwa na matarajio ya kwamba tukipata hii ndovu iwekwe ndani ya hii museum itaongeza mapato na itakuwa ile ardhi yao ambao wamepeana kwa sababu ya kuhifadhi itawasaidia, itawajenga hasa kwa mambo ya masomo. Community ya hii area wako chini sana kwa mambo ya mapato nini, lakini wana matarajio makubwa kwamba hii mambo ikiangaliwa na serikali wafikirie vile watasaidia hizo conservancy, na hiyo ni njia moja. Njia zingine ambayo serikali inaweza fikiria ni mambo ya basari, wafikirie waongeze revenue kidogo kutokana na hii mapato ya Amboseli National Park. Serikali ifikirie vile wataongeza Bursary ile ambayo tunapataga kutoka
On World Elephant Day that they're going to be releasing Big Tim back to Amboseli. Big Tim was an Amboseli icon, truthfully. He was a big part of the Maasai community, and he recently passed away this year, just 1 kilometer from our gate. And once he passed away, it really left a huge hole in the hearts of the Maasai people, because the Maasai people have grew up with Tim. So it's truly an honor and a blessing that they've announced that they're going to be bringing Big Tim back to our museum. The community is very excited. I think it was a huge commitment on their behalf of showing that they're putting community first and that they're honoring community, and they're really considering the Maasai people who are coexisting and living in peace with the wildlife. This is one opportunity to really promote sustainable development through tourism, which we really commend Balala for his vision for this country and for Kenya to promote, to be working hand in hand with communities, in hand with wildlife conservation. Really, cultural conservation and wildlife conservation go hand in hand, and that's why we're really honored to be able to have this, to be able to have Tim at the museum, to be able to share the conservation story. The Maasai have a very unique conservation story because they've been living with the wildlife since the beginning of time.